Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini binti wewe umeolewa, ndoa yako changa tu, marafiki zako ni visichana visichana tu, hawendi mahali.
Ndio.
Naongea,
Yes.
hawendi mahali. Amekuja saa ngapi? Saa 6. Akija mnunie, akija mfanyie hivi. Yeye hata mahusiano hana.
Ndio.
Tunakaa na walimu vipofu, wanaongoza vipofu.
Ndio mama.
Ndio maana tuongezeki. Mtu anakufundisha namna gani ya kumtesa mke wako au mume wako. Ya Jumamosi kwa mbali, Ijumaa kuna sehemu nilienda nikasikia njaa, nikaenda kula mahali. Nikasema nimepotea njia. Bwana asifiwe sana.
Yes,
Nikakuta kikundi cha wababa wanamfundisha mwenzao namna ya kumwadibisha mke wake. Yaani nilikaa pembeni nikasikitika, nikaona mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes, Amina.
Mke wake anapiga simu, mko wapi? Nimwambie tuko wapi? Nimwambie tuko wapi? Mwambie tuko tunakunywa soda kubwa. Yaani yule baba anauliza kwa zake ni amjibuje mke wake. Mwambie achana na wewe bwana. Sitana nyumbani usiku amesha na wewe. Narudi. Anapiga sasa bwana mwache wewe mke wako muendekeza sana mwache. Wewe ndio marafiki zako hao.
Ndio.
Hawendi mahali, hawezi ongezeka.
Ndio.
Kaa na waliokuzidi na utaongezeka.
Yes, amina.
Yesu makofi mazuri.
Amina mama. Yes.
Yaani kuna watu kwenye maisha ili uongezeke lazima wafyekwe
chini.
Alafu unapita juu yao.
Ndio. Yes.
Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya. Haiwezekani ukae na watu ambao hawajaongezeka na wewe unataka kuongezeka, hauwezi kuongezeka. Katika elimu, kaa na watu ambao wamekuzidi, utaongezeka. Kwenye biashara utaongezeka.
Yes. Ndio. Ndio.
Kila kwenye huduma utaongezeka.
Ndio mama.
Sasa wewe marafiki zako wanakula Januari mpaka Disemba. Wanatangaza mfungo tena. Wajaa kiroho sana. Karagabao. Tunafunga, tunamuona Bwana. Tunafunga, tunamuona Bwana.
Ndio.
Kaa hapo hapo. Toka katikati yao.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia wa 11. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kuanzia wa 11 Biblia inasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili muenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Tena mkijitahidi kutulia. Kutulia ni agizo la Bwana. Mkijitahidi kutulia.
Yes.
Na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kufanya kazi kwa mikono yako mwenyewe.
Yes.
Kama ni kusuka vitambaa, suka. Kama ni kusuka tu nywele, suka. Bwana asifiwe.
Amina.
Kutokupenda kazi kwa mikono yetu kumesababisha tumeishi kana kama tumelaaniwa. Wewe hujalaaniwa, wewe ni mvivu, haujalaaniwa.
Ndio,
Toka huko kwa jina la Yesu.
Yes, mama. Ndio.
Labda nina laana, labda hapana. Amka ujaribu kufanya kazi, amka ujaribu kufanya hiki na hiki, utainuka.
Yes.
Kizazi hiki anataka akiinuka ana mtaji wa milioni 7. Utazipata wapi ndugu yangu? Anza hapo hapo ulipo, hapo hapo anza.
Ndio.
Tena mkijitahidi kutulia
Yes. Yes.
na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe. Haleluya, haleluya.
Amina, glory.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe zaidi.
Yes, amina.